Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nataka niwape faida sita za Ayatul Kursiyu, na hii leo ni sehemu ya nne katika darasa zetu za kuizungumzia Ayatul Kursiyu. Ni vyema ukasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na imani kuna faida kubwa siku ya leo unakwenda kuipata biidhnillahi taala. Na kwa uwezo wa Allah naomba kwamba nisitumie muda mrefu, nitumie muda mchache sana kukueleza na kukupa faida za aya hii. Kwanza, aya hii siku ambayo inateremka aya hii ilisindikizwa na malaika 70,000. Hii Ayatul Kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lam, na kuendelea mpaka mwisho hiyo aya. Leo nataka nikupe faida zake chache sana katika hii Ayatu al-Kursi, na leo nitakueleza faida takriban sita kwa haraka haraka, na imani hizi faida ukizichukua na ukaenda kuzitumia basi kuna na imani darasa hili ukilichukua na ukaenda kutumia faida zake, basi kuna manufaa makubwa sana utakwenda kuyapata biidhnillahi taala. Faida ya kwanza kabisa ya hii Ayatul Kursi, wiqayatun min as-sihri wal hasadi wal masi wa jamii al amrad. Faida ya kwanza ya hii Ayatul Kursi ni kinga kutokana na uchawi, kutokana na hasadi na miguso ya kishaitani, pamoja na maradhi yote yanayotokana na viumbe hao. Hii Ayatul Kursi kama utadumu na kujifunza na kuisoma hii, na mimi biidhnillahi taala, kama kuna mtu aifahamu hii aya anapenda kuisoma lakini haijui, mimi niko tayari. Kama anaitaka basi, hata kama Kiarabu hajui, mimi niko tayari nikuandikie kwa Kiswahili, nikutumie ujifunze kidogo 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 mpaka uweze kuisoma, kwa sababu ni lazima hii mtu Muislamu aijue. Yaani kama vile watu wanavyojua kuisoma Suratul Fatiha, basi hii aya ni lazima Muislamu aifahamu. Yaani hii ndio aya kubwa kuliko zote ndani ya Qur'an, Ayatul Kursi. Kinga hii Sheikh, kutokana na sihiri, yani uchawi, hasadi. Hasadi tumeelezana huko nyuma, hasadi ni nini? Na miguso yote ya kishaitani, miguso ya kichawi. Hii Ayatul Kursi. Hii ni faida ya kwanza kwa mtu atakayedumu na kuisoma hii Ayatul Kursi, bi maana analindwa na vitu ambavyo tumevieleza hapo. Katika hadithi ya Abu Huraira, siku moja alipewa kuhifadhi au kulinda Zakatul Ramadhan. Alikuwa analinda Abu Huraira, lakini usiku akaja shaitani kuja kumchezea katika umbile la kibinadamu. Alikuja kama mtu mzima mzee vile, kuja kuiba pale. Alimkamata akataka kumdunda, lakini akamwambia usimdunde, kuna jambo nitakuelekeza ambalo ukilifanya hilo lina faida kubwa sana. Lipi? Akamwambia unapotaka kulala soma Ayatul Kursi. Basi ukisoma hiyo sheitani hakukaribii. Aba Huraira zile habari akaenda kumpa Mtume Muhammad. Mtume akasema ni kweli alichosema, lakini huyo mwenyewe ni muongo. Yaani yule ibilisi au sheitani ni muongo, lakini kwa hili amesema kweli. Ina maana kwa mtu yeyote ambaye anayekwenda kulala, hii ni faida ya pili sasa. Yaani muda ule ambao unakwenda kulala ukaisoma Ayatul Kursiyu, wallahi inakuwa ni kinga inakuwa ni hirzi, hakukaribii shaitani, hakukaribii mwanga wala kukaribii mchawi mpaka asubuhi. Ukisoma kwa kulala, yani unapata ulinzi wa kinga mpaka asubuhi. Na unapoisoma asubuhi, basi unapata ulinzi wa Allah mpaka jioni. Hii ni faida ya pili ya mtu mwenye kudumu na kuisoma Ayatu al-Kursiyu. Hii ni faida ya pili, unapata kinga kutoka kulala na unapata kinga asubuhi yake unapoisoma mpaka Jioni yake inakuwa ni kinga kwako wewe biidhnillahi taala. Kwa jitahidi sana wakati unakwenda kulala Muislamu kuisoma Ayatul Kursiyu, kadhalika vile vile wakati unaamka asubuhi katika mambo yako kuisoma Ayatu al-Kursiyu. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, barakatun fil laili wan nahar. Mwenye kuisoma hii Ayatul Kursiyu anapata baraka kuanzia mchana ule mpaka jioni yake. Bi maana mwenye kuisoma Ayatul Kursiyu muda wote anakuwa na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia jioni, mchana, asubuhi, mtu huyo anazidishiwa baraka ndani yake. Na hii ni faida ya tatu kwa mtu mwenye kudumu na kuisoma Ayatu al-Kursiyu. Faida nne, bal dawama qira'ataha ala auladihi wal buyut wal mali wa huwa sababa alhifdhi wa salama. Kwa mtu mwenye kuisoma hii Ayatul Kursiyu akawa anasoma kwa ajili ya watoto wake nyumbani pale, kwa ajili ya mali zake, kwa ajili ya nyumba yake, basi inakuwa ni sababu ya ulinzi kwa vile vitu ambavyo amevifanyia. Kwa mfano mathalan, ukachukua watoto wako ukakusanya kabla kulala, ukawa unawasomea hii Ayatul Kursiyu, au ukasoma kwa ajili ya mali zako, magari zako, nyumba zako, ukawa unasoma kama hirzi, ukawa unasoma kama kinga Mwenyezi Mungu katika vitu kama hivi, avikingi katika hali kama hiyo, basi wallahi ladhim, ukisoma ile Ayatul Kursiyu ni kweli kabisa inakuwa ni kinga dhidi ya watoto wako, inakuwa ni kinga dhidi ya mali zako, inakuwa ni kinga dhidi ya nyumba yako biidhnillahi taala, kwa mtu ambaye mwenye kuisoma hiyo Ayatu al-Kursiyu. Hiyo ni miongoni katika faida za mtu ambaye anaisoma Ayatu al-Kursiyu. Faida ya tano ya kuisoma hii Ayatul Kursiyu, ndani yake kuna majina au kuna jina kubwa kabisa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ayatu al-Kursiyu ambayo ni ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, na ni miongoni katika dua ambazo alikuwa anaziomba sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa nitakutajia kuna dua Mtume alikuwa akiiomba sana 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 sana, na wewe nitakutajia dua hii uiombe, ndani yake na majina haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Hayyu ya Qayyum. Sasa kabla sijaisoma hiyo dua, niwakumbushe ndugu zetu wale ambao wanaoishi nchi za nje ambao wametaka wafanyiwe dua. Tulifanya tarehe 12 ya mwezi wa 12 na watu wa Dar es Salaam na baadhi ya watu wa mikoani, dua yetu ya kufunga mwaka ile tulifanya tarehe 12 siku ya Ijumaa, tukishirikiana na watoto yatima, na ndani yake palikuwa na sadaka mnyama, palipikwa vyakula kama sadaka. Dua ilikuwa kubwa sana kumwomba Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yetu mbalimbali na nini. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaoishi nje ya nchi wakaomba na wao wafanyiwe kama ile. Kwa hiyo ombi tumelikubali, tumesema tutafanya na watu 20 tu. Kwa mpaka leo tunavyoongea siku ya Jumanne leo tarehe 16 tayari watu 9 wameshajisajili, bado watu 11. Kwa hiyo kama kuna mtu anaishi nje na yeye anahitaji, basi ni wakati wako wa kujisajili. Pengine labda unahitaji kazi ama mambo yako kwa uliko ni mazito, maisha yamekuwa magumu, una shida ile na ile, basi ni wakati wako wa kujisajili na wewe kuingia katika dua hii ambayo itafanyika tarehe 19 ya mwezi wa 12, tarehe 19 ya mwezi huu wa 12 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Namba ya kupiga ni 0756 81 11 mwisho 26. Namba hiyo ipo WhatsApp. 06 0756 81 11 mwisho 26. Utapewa maelekezo namna gani unaweza ukajisajili katika dua hiyo. Kwa hiyo faida nyingine katika Ayatul Kursi kuna majina ya Mwenyezi Mungu ambayo ni ya Hayyu ya Qayyum, na nimesema Mtume alikuwa anaomba sana dua yenye majina haya ambayo alikuwa anasema ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith aslih li shani kullahu wala takilni ila nafsin tarfata aini. Ni dua ambayo Mtume wetu Muhammad alikuwa anaiomba na kuisoma mara kwa mara dua hiyo. Hiyo ni faida ya tano inayopatikana katika Ayatul Kursi. Faida ya sita Ayatul Kursi ni kinga dhidi ya wezi, ni kinga dhidi ya wezi. Unapotaka kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya gari yako, basi unaweza ukasomea na wezi hawataweza kuiba. Funga mlango wako, simama mlangoni, soma Ayatul Kursi, ama soma kwenye pembe za nyumba yako ile Ayatul Kursi. Wallahi, kila akifika watu hawaioni nyumba yako. Yaani mtu mbaya anakusudia kuiba, mwizi kabisa, akifika nyumba yako, maskini Mungu anaweza kawa asione, kaona bahari, Akaona msitu, akaona mti, hawezi kuiona shehe. Soma Ayatul Kursiyu kwa ajili ya ulinzi, na hii ni faida ya sita inayopatikana katika hiyo Ayatu al-Kursiyu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.